Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Ni fikra ambayo ina wasumbua wengi katika ulimwengu wa kileo, kuwa na mfumo ambao kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume zitakuwa hadhir katika taalimi zetu za marhala zote, ili watoto wetu wainukie na kushikamana na Qur'ani na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuna haja tufikirie namna gani tutakuwa na taasisi ambazo kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi zitakuwa hai, si mujarradi wa talqin, bal ziwe zile sulukiyat zinajengwa kupitia mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Na mwongozo wa Qur'ani na Sunna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungamanisha na sifa ya taqwa, hudan lilmuttaqin, kwamba huu mwongozo anayenufaika nao ni mwenye taqwa. Kwa hivyo lazima tujitahidi kujenga zile mufradat zote za Qur'ani, za aqida, za ibada, za akhlaq, za muamalat, na za qiyada zote tuzijenge kufungamanisha na kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukifanya hivi na taasisi zetu zikiwa zitaipa uzito mkubwa zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kukifahamu na kukizingatia na kukitumia, nadhani tutapiga hatua mzuri katika tarbia ya kuhuisha manhaji ya haki ya Ahli Sunna wal Jamaa katika mujtama wa Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.